الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وأسوتنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا وأعنا على تفهيم ما فهمنا وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa mara nyingine tumekutana kwa ajili ya kutabaruk na maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jana darsa yetu ilisita kwa sababu ya dua ya shekhe wetu Sheikh Suleiman ibn Imran Kilemile, lakini leo tumekutana tena kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake kitukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiendelea kufasiri Suratun Nisa, tulisimama juzi katika aya ya 48 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Tulisimama hapo. Sasa ili kuunganisha na darsa yetu ya leo, tulisema Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamehi kushirikishwa. Dhambi zote anaweza akazisamehe, lakini siyo dhambi ya shirki. Tulisema al-Imamu al-Busiri anasema, ya nafsu la taqnat minka alladhi azumat inna al-kabaira fil ghufrani kallamami. Dhambi zote kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka anazisamehe, lakini siyo ashirku billah, si kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inna Allaha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yaghfir, hasamehi, an yushraka bihi, kushirikishwa na chochote kile. Wa yaghfiru ma duna dhalik, Allah anasamehe kisichokuwa shirku billah. La yaghfiru shirka wa yaghfiru ma siwa dhalik. Shirki hasamehi, lakini kilichokuwa chini ya shirki Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe, kwa sababu mwenyewe anasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hatakiwi kukata tamaa juu ya dhambi aliyoifanya. Qul ya ibadiya alladhina asrafu, Muhammad waambie, enyi waja wangu ambao mulioharibu mno. Asrafu ni watu walioharibu zaidi, waliofanya dhambi nyingi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa, msikate tamaa na rehma ya Allah. Rehma inayokusudiwa hapa ni kufutiwa dhambi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah jalla jalaluhu anasamehe dhambi zote. Ghafara maana yake ni satara, anazifunika kama vile hakuna kilichotokea, ndo maana ya ghafara. Kwa hiyo Allah anasema waman yushriki billah, na yeyote yule atakayemshirikisha Allah bila ya kuangalia rangi yake wala kabila lake wala taifa lake, kwa sababu man ni katika zile alfadhul umum. Waman yushriki billah, na yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad iftara ithman adhima, huyo amezusha dhambi iliyokuwa kubwa kabisa. Leo tunaanza aya ya 49. Al-Imamu anasema thumma dhakara ta'ala tazkiyata al-yahudi anfusahum ma'a kufrihim wa tahrifihim al-kitab. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea tazkiyata al-yahudi anfusahum, Mayahudi kuzitakasa nafsi zao, ma'a kufrihim wa tahrifihim, pamoja na ukafiri wao na upinzani wao na kuipotosha kwao Taurati, lakini bado Mayahudi wanasema wao ndiyo abnaullah, wao ndiyo watoto wa Allah na wao ndiyo vipenzi vya Allah. Allah anasema alam tara ila alladhin, Muhammad, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, Muhammad, umewaona wale ambao wanaozitakasa nafsi zao. Alam tara ila alladhina, je, umewaona wale ambao yuzakkuna anfusahum, wanaozitakasa nafsi zao. Balillahu yuzakki man yasha, bali Allah subhanahu wa ta'ala anamtakasa amtakaye. Balillahu yuzakki man yasha, bali Allah subhanahu wa ta'ala anamtakasa anayemtaka. Wala yudhlamuna fatila, na wala hawatadhulumiwa japo uzi uliokuwa katikati ya kokwa ya tende. Fatila ni uzi, tende ukila kuna nawa, kuna ile mbegu, ile mbegu katikati kuna kijiupasuo, ndani ya ule mpasuo kuna kijiuzi kidogo dogo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yudhlamuna fatila, na wala hawatadhulumiwa kitu kidogo kilichokuwa kama vile uzi unaokaa katika mpasuo wa mbegu ya tende. Imamu anasema alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, ay kwa maana alam yablughuka khabaru haulai alladhina yamdahuna anfusahum. Alam yablughuk, je Muhammadi hazija kufikia khabaru haula, habari za hawa ambao, khabaru Haulai alladhina, habari za hawa ambao yamdahuna anfusahum wa yasifunaha, wanaozisifia nafsi zao, bitaati wattaqwa, wanajisifia kwa utiifu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo alam tara wanasema ni hamzatu alitaajub au hamzatu litaajib, kwamba ni hamza iliyokuja au istifhamu taajib imekuja ikionyesha kushangazwa au kushangaa kwao. Alam tara, hivi Muhammad huoni, huwashangai, alladhina, wale ambao yuzakkuna anfusahum, wanaozitakasa nafsi zao. Kwa hiyo alistifhamu litaajib, istifhamu hiyo iliyokuja alam tara ni kwa ajili ya kuonesha mshangao, min amrihim, juu ya jambo lao hawa Mayahudi. Al-Imamu Al-Qatada anasema dhalikum a'da'u llahi al-yahud, hao wanaozungumzwa hapo ni maadui wa Allah Mayahudi. Zakku anfusahum, waliozitukuza nafsi zao. Faqalu, wakasema nahnu abna'u llah, sisi ni watoto wa Allah, wa ahibbauhu, na ni vipenzi wake. Kule katika Suratul Baqara walisema lan tadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Allah akasema tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja na kuwaita Mayahudi katika Uislamu, walimdharau Mtume, wakawadharau masahaba, wakasema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, kamwe hatoingia peponi isipokuwa aliyekuwa Myahudi au Mnasara. Na hii ni tazkia, ni kujitakasa na kujiona wao ni bora. Kwa hiyo Imam Qatada rahimahullah anasema dhalikum, hao wanaoelezwa kwenu nyinyi, a'daullah alyahud, ni maadui wa Allah Mayahudi. Zakku anfusahum, wamezitakasa nafsi zao. Faqalu, wakasema nahnu abnaullah, sisi ni watoto wa Allah, wa ahibbauh, na ni vipenzi wake. Na hiyo ni tazkia. Waqalu, na wakasema la dhunuba lana, sisi hatuna dhambi bwana, nyinyi ndo mna dhambi nyinyi Waislamu, lakini sisi abnaullah, sisi ahibbauhu, sisi vipenzi vyake, la dhunuba lana, hatuna dhambi. Allah anaendelea kusema balillahu yuzakki man yasha laisa al-amru bitazkiyatihim, jambo halikuwa katika kujitakasa kwao. Mtu hawi mtakatifu kwa sababu kajitakasa mwenyewe, balillah yuzakki man yashau, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemtakasa amtakaye. Laisa al-amru bitazkiyatihim, jambo halikuwa kwa kujitakasa kwao, bal bitazkiyati llah, bali kwa kutakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa a'lamu bihaqaiqi al-umuri, Allah jalla wa ala ndiye anayejua uhalisia wa mambo, wa ghawamidhiha, na kule kujificha kwake. Yuzakki almurtadin, Allah anawatakasa wale aliyowaridhia, min ibadihi, katika waja wake. Wa humul athhar, na hao anaowatakasa Allah ndiyo waliotahara. Al-abrar lal yahud al-ashrar, si mayahudi waliokuwa na wingi wa shari. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa anataka kusema kwanza, hautakiwi Muislamu kujitakasa kama walivyokatazwa Mayahudi. Qur'ani inasema la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, Allah ndiye anayemjua nani aliyemcha Mungu. Ugonjwa wa kujiona wewe bora au ukaona kundi lako ni bora, hizi ni katika akhlaqi na aqaidi za Mayahudi, ni katika tabia na itikadi za Mayahudi. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Dhunnu nnasa khaira, wadhanieni watu bo ukheri, kwamba wewe mwenzako umuone ndiyo bora zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo Allah anatukumbusha hapa tabia za Mayahudi. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, Muhammad, zimekufikia habari za wale ambao wanaozitakasa nafsi zao. Kwa tafsiri ya Imamu, wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi, lakini kama wanavyosema wataalamu wa usulu tafsir, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, zingatio ni kuenea kwa tamko. Kila anayejitakasa anaingia hapa. Hatuangalii sababu kwamba aya hii ilikuwa inawahusu Mayahudi. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, Muhammad, umewaona, zimekufikia habari za wale wanaozitakasa nafsi zao. Balillahu yuzakki man yasha, Allah ndiye anayemtakasa amtakaye. Wala yudhlamuna fatila, na wala hawatadhulumiwa japo uzi wa kokwa ya tende. La yudhlamuna fatila, maana yake la yunqasuna min a'malihim, hawatapunguziwa katika matendo yao. Biqadri lfatili, kwa kiasi cha uzi. Imamu anafasiri kwa kusema wa huwa alkhaytu alladhi fi shiqqi nawa, fatila ni uzi, alkhayt ni uzi, alladhi ambao fi shaqqi au fi shiqqi nawa, ulio katika ule mpasuko wa mbegu ya tende. Hii ndiyo maana ya kusema wala yudhlamuna fatila. Na maelezo hayo yanafanana na yale yaliyopita kule nyuma, Allah aliposema inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu hadhulumu japo vumbi, japo uzito wa vumbi. Ndio hii hapa anasema wala yudhlamuna fatila, hawatadhulumiwa japo uzi ulio katika kokwa ya tende. Allah anaendelea kusema undhur, angalia, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib, namna gani wanazusha kwa Allah uongo. Na uongo wenyewe ni ile kusema kwamba nahnu abnaullah wa ahibbauhu, kwamba sisi ni watoto wa Allah. Undhur, angalia ewe Muhammad, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba. Asili yake ilikuwa undhur kaifa yaftaruna alkadhiba ala Allahi, kwa sababu ndo mafuulu ya yaftaruna. Ilitangulizwa hiyo jari na majruri kwa ajili ya atakhsisi walhasri, kufidisha hasri na takhsis. Kwa hiyo undhur, angalia ewe Muhammad, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, namna gani Mayahudi wanamzushia Allah uongo. Imamu anasema hadha taajibun, huku ni kuonesha mshangao, min iftiraihim wa kadhibihim, kutokana na kuzusha kwao na kukadhibisha kwao. Tafsiri inasema undhur ya Muhammad, angalia ewe Muhammad, kaifa ikhtalaqu ala Allahi alkadhiba, namna gani Mayahudi wamemzushia Allah uongo, fi tazkiyatihim anfusahum, katika kuzitakasa nafsi zao, waddiaihim annahum, na kule kudai kwao kwamba wao abnaullah, ni watoto wa Allah, wa ahibbauhu, na ndiyo vipenzi vyake. Kwa hii ndiyo tafsiri ya kusema kaifa undhur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib, angalia ewe Muhammad, namna gani Mayahudi wamemzushia Allah uongo. Wakafa bihi ithman mubina, na yatosha kwa huo uongo. Alkadhib bihi inarudi kule kwenye uongo. Wakafa bihi, na inatosha kabisa kwa uongo waliomzushia Allah, ithman adhima, ay kafa bihadha liftirai, inatosha kabisa kwa huu uzushi, wizran bayinan, dhambi zilizo wazi, wa jurman adhima, na kosa lililokuwa kubwa.
Hiyo ndiyo maana ya Allah kusema undhur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, angalia namna gani Mayahudi wamemzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Wakafa bihi, na yatosha kwa uzushi huo, ithman adhima, kupata dhambi zilizokuwa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljubti wattaghut. Alam tara, angalia ewe Muhammad. Bado istifahamu hiyo ni ya kumtaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwashangaa Mayahudi na tabia zao. Alam tara, angalia ewe Muhammad, ila alladhina, kuwaangalia wale ambao utu nasiban min alkitabi, waliopewa sehemu katika kitabu, kwa maana katika Taurati. Utu nasiba ay utu hadhan, wamepewa fungu min at-Taurati, ndani ya Taurati. Wa hum ma'a dhalika yu'minuna bil awthani, pale Allah aliposema yu'minuna bil jubti, wanayaamini masanamu, wataghut, na wanayaamini mashaitani. Anasema almuradu bihim aidan, kinachokusudiwa katika maelezo hayo vile vile ni Mayahudi. Utu hadhan min at-Taurati, wamepewa sehemu katika Taurati. Wahum ma'a dhalika yu'minuna bil awthani wal asnam, na wao pamoja na kupewa sehemu ya Taurati wanaamini masanamu. Wa kullu ma ubida min duni rrahman, na wanakiamini kila kile kinachoabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam tara ila alladhina utu nasiba, Muhammad, je, umewaona wale ambao waliopewa sehemu min alkitabi, katika Taurati. Alkitab kinachokusudiwa hapo ni Taurati. Yu'minuna biljubti wattaghut, wanayaamini masanamu na mashaitan. At-taghut ni shaitani. Kule katika Qur'ani, katika Surat al-Baqara, Allah anasemaje? La ikraha fi ddini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy wa man yakfuru bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wa man yu'min bit-taghut, man yakfuru bit-taghut. Taghuti ni ibada yoyote isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ubida min duni rrahman, ndio maana ya taghut. Kwa hiyo anasema wayaquluna lilladhina kafaru, na Mayahudi wanasema kuwaambia makafiri wa Makka, wayaqulun lilladhina kafaru, na wanasema kuwaambia makafiri wa Makka, haulai ahda min alladhina amanu, kwamba hawa makafiri wameongoka zaidi kuliko walioamini. Tulisoma nyuma kule Abu Sufyan alipokwenda Madina kwa Ka'b ibn al-Ashraf kumuuliza, hebu tupeni habari, nyinyi mnasoma Taurati, hivi sisi na Muhammad nani aliyekuwa katika njia iliyo sawasawa? Ka'b ibn al-Ashraf akamwambia Abu Sufyan, hebu nielezeni dini yenu. Akawaeleza, kisha akasema nyinyi mpo katika njia iliyonyooka kuliko Muhammad. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Bwana Mtume awashangae watu hawa wanaosema kwamba Makuraishi wameongoka zaidi kuliko Muhammad, wakati wao wamepewa Taurati na ndani ya Taurati zimo habari za Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana ya Allah kusema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, je, Muhammad, umewaona wale ambao waliopewa sehemu katika Taurati, yu'minuna biljubti wattaghut, wanayaamini masanamu kama vile walivyokuwa Makuraishi, wanaamini mashaitani kama vile walivyokuwa Makuraishi. Wayaquluna lilladhina kafaru, Na wanasema kuwaambia wale waliokufuru, kwa maana ya Makuraishi wa Makka, haulai ahda, kwamba hawa Makuraishi hawa wameongoka zaidi, min alladhina amanu, kuliko walioamini, sabila, kinjia, yani wao katika njia wapo sawasawa kuliko waumini. Ay yaqulu alyahudu likufari Quraishin, Mayahudi wanasema kuwaambia makafiri wa Kiquraishi, antum ahda sabila, kwamba nyinyi mpo katika njia iliyonyoka mno, min Muhammadin wa ashabihi, kuliko Muhammadi na masahaba zake. Qala Ibn Kathir, Al-Imam Ibn Kathir amesema yufadiluna al-kuffara ala almuslimina bijahlihim, Mayahudi wanawafadhilisha na kuwatukuza makafiri kuliko Waislamu kwa sababu ya ujinga wao tu, wa qillati dinihim, na ule uchache wa dini yao, wa kufrihim bikitabillah, na kule kukipinga kwao kitabu cha Allah, alladhi biaidihim, kilicho mikononi mwao. Ndani ya Taurati, ndani ya Injili zimeelezwa habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule katika suratu Safi Allah anasema wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanazo. Sasa hii kuwasapoti Makuraishi ni kuonesha namna gani Mayahudi walivyopotea, upoteaji uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo Allah anasema wayaquluna lilladhina kafaru, na Mayahudi wanasema kuwaambia makafiri, haulai, hawa makafiri, ahda, wameongoka zaidi, min alladhina amanu, kuliko walioamini, kwa maana kuliko mtume na masahaba zake, sabila, kinjia. Qala ta'ala ikhbaran an dalalihim, Allah amesema akieleza upotevu wao, ulaika alladhina la'anahumullah, hao Mayahudi hao wanaosema kwamba Makuraishi wapo katika njia iliyoongoka kuliko Muhammad na masahaba zake. Ulaika, hao Mayahudi, alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah amewaweka mbali na rehma zake. La'anahumullah maana yake abadahumullah an rahmatihi, Allah amewaweka mbali kabisa na rehma zake. Ay taradahum wa abadahum an rahmatihi, amewafukuza na kuwaweka mbali na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waman yal'anillahu, na yoyote yule atakayelaaniwa na Allah, falan tajida lahu nasira, kamwe Muhammad hautampatia mtetezi mtu huyo. Waman yal'anillahu, na yoyote yule atakayewekwa mbali na rehma za Allah, ndio maana ya laana. Waman yal'anillah, na yoyote yule atakayekuwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, falan tajida lahu, kamwe qattu hautampatia mtu huyo nasira, mtetezi. Ai, kwa maana man yatruduhu min rahmatihi, yule ambaye Allah amfukuzaye katika rehma zake, faman yansuruhu min adhabillah, basi nani huyo atakayemtetea na adhabu ya Allah? Wayamna'u anhu athara laana, na atakayemzuia mtu huyo na alama za laana. Wa huwa aladhabu alazim, na kulaaniwa ni adhabu kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema am lahum nasibun min almulk, je, hawa Mayahudi wanaosema kwamba Makuraishi ndiyo wapo katika njia sahihi kuliko Muhammad, am lahum nasibun, wana hisa yoyote min almulki, katika ufalme, kiasi ambacho watakuwa na uwezo wa kuwagawia watu? Am lahum nasibun min almulk, je, wana wao sehemu, wana wao fungu? Am lahum hadhun min almulki. Na hiyo imekuja katika sura ya Inkar kwa.
Kwamba hawana fungu lolote katika ufalme kiasi ambacho wataweza kuwagawia watu kwamba huyu yupo sahihi, huyu hayupo sahihi. Hawana fungu hilo. Ndo maana ya amlahum imekuja hapo katika sura ya inkar, sawa sawa na kusema laisa lahum minal mulki shay, hawana chochote katika ufalme hao. Am lahum nasibun, hawana fungu lolote minal mulki, katika ufalme. Am lahum hadhun minal mulki, je, wana wao fungu lolote katika ufalme? Imamu anasema wa hadha ala wajhi linkari, maelezo haya yamekuja katika sura ya kupinga na kukataa, sawa na kusema laisa lahum minal mulki shay'un, hawana wao katika ufalme chochote. Faidhan, ikiwa ni hivyo, kwamba hawana fungu lolote katika ufalme, la yu'tuna nnasa naqira, la yu'tuna nnasa naqira, hawana uwezo wa kuwapa watu kwa ubakhili wao japo uzi. Naqira ni sawasawa na ule uzi wa kokwa ya tende tuliousema kule nyuma. Allah anasema fa idhan, ikiwa ni hivyo kwamba hawana uwezo wa kutoa chochote kwa sababu hawana ufalme, la yu'tuna nnasa, hawawezi kuwapa watu naqira, kitu kidogo sana. Imamu anafasiri anasema lau kana lahum nasibun min almulki, laiti kama wao wangelikuwa na hisa katika ufalme. Fa idhan, ikiwa ni hivyo, la yu'tuna ahadan miqdara naqirin, hakuna yoyote anayeweza kutoa japo kitu kidogo, lifarti bukhlihim, kwa sababu ya kuzidi ule ubakhili wao. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maelezo yake hayo anasema am yahsuduna nnas ala ma atahum Allahu min fadli. Maelezo yote waliotoa Mayahudi kwamba Makuraishi ndiyo bora na Muhammadi na wafasi wake wapo katika upotevu, kilichowasukuma kuyasema hayo ni husda tu, ni roho mbaya waliokuwa nayo. Am yahsuduna nnasa, am kwa maana ya bal, bali Mayahudi wanawahusudu watu, na annasa wanasema hiyo ni majazu mursal, kinachokusudiwa hapo wanamhusudu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Am yahsuduna nnasa, bali Mayahudi wanawahusudu watu. Washataa bwana, feni na feni. Am yahsuduna nnasa, bali wanawahusudu watu, ala ma atahum Allahu min fadlihi, juu ya kile alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala katika fadla zake. Al-Imam Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum anasema hasadu nabiyya sallallahu alayhi wasallam ala nubuwa, Mayahudi wamemhusudu Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya ule utume aliopewa. Wa hasadu ashabahu, na Mayahudi wamewahusudu masahaba wa Mtume ala al-imani, juu ya imani yao. Wal maana, na maana ni kwamba bal ayahsuduna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, bali Mayahudi wanamhusudu Mtume walmu'minina, na waumini, ala nubuwati allati, juu ya utume ambao faddala Allahu biha Muhammadan, aliyompa ziada kwa utume huo Muhammad, wa sharafa biha al-arab, na akawafanya na kuwapa hadhi wa Arabu kwa huo utume. Wayahsuduna almu'minina ala izdiyadi al-izz, na wanawahusudu waumini kwa kule kuongozewa utukufu, watamkini, na ule umakini. Ndiyo maana ya kusema am yahsuduna nnasa, bali Mayahudi wanawahusudu watu. Kinachokusudiwa katika annasa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama na wafuasi wake. Wanawahusudu watu ala ma atahumullah, Juu ya kile ambacho Allah alichowapa min fadlihi, katika ziada yake. Na fadla inayokusudiwa hapo ni annubuwa, utume. Sasa Allah anawaambia hamna sababu ya kumhusunu nyinyi Muhammad kwa sababu ya utume. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba walhikma. Faqad ataina, kwa hakika tumewapa ala Ibrahim, familia ya Ibrahim, alkitaba, tumewapa kitabu. Na ala Ibrahim maana yake ni Nabii Ishaqa. Chini ya Ishaqa kuna Nabiullah Yaqub, chini ya Yaqub kuna Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hao wote walikuwa ni mitume. Mbona hamkuwafanyia husda mpaka munamfanyia Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo Allah anasema faqad ataina ala Ibrahim alkitaba walhikmata, na kwa hakika tumewapa familia ya Ibrahim kitab. Na alkitaba hapo kwa maana ya jamu alkutub, tumewapa vitabu, walhikma, na tumewapa hikma, wa atainahum mulkan adhima, na tumewapa alu Ibrahim ufalme ulio mkubwa. Imamu anasema faqad a'tayna aslafakum, na kwa hakika tumewapa wale waliopita kwenu nyinyi, min dhurriyati Ibrahima, katika wale kizazi cha Ibrahim tumewapa annubuwata, utume, wa anzalna alaihimul kutuba, tukawateremshia juu yao vitabu, wa a'tainahumul mulka alazima, tukawapa ufalme ulio mkubwa, maa nubuwa, pamoja na utume, kadauda, kama vile Daud, wa Sulaimana, na Sulaiman. Fali ayi shay'in takhussuna Muhammadan bilhasad, sasa kwa jambo gani mnaihusisha husda kwa Muhammad? Kama ni utume, hata waliopita utume wamepewa. Hii ndiyo maana ya Allah kusema faqad ataina ala Ibrahima alkitaba, na kwa hakika tumewapa familia ya Ibrahim, tumewapa vitabu, walhikma, na tumewapa hikma, wa atainahum mulkan adhima, na tumewapa ufalme ulio mkubwa. Katika manabii waliokuwa wafalme ni Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam na mwanawe Nabiullahi Sulaimana alayhi salatu wassalam. Wao walikuwa mitume na wakati huo huo walikuwa ni wafalme. Kwa hiyo hamna sababu ya kumfanyia husda Muhammad kwa sababu ya utume aliopewa, kwa sababu hata katika alu Ibrahim kuna waliopewa utume tena wakaongezewa na ufalme, na hao wamo waliokuwa Bani Israili. Kwa hiyo maelezo hayo Imamu anasema almaqsudu arraddu ala alyahud, kusudio la maneno haya yasemayo faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikma wa atainahum mulkan adhima, muradi wa maneno haya arraddu ala alyahud ni kuwajibu Mayahudi fi hasadihim linnabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya ile husda yao wanayomfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ilzami lahum bima arafuhu, lakini pia na kuwalazimisha kile wanachokijua min fadlillahi ala ali Ibrahima, katika zile fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozitoa kwa familia ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faminhum man amana bihi, katika hao Mayahudi, faminhum ay faminal yahudi, faminhum ay faminal yahudi man amana bihi, katika Mayahudi kuna waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile kina Abdullah ibn Salam walisilimu na kumuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faminhum, basi katika Mayahudi, man amana bihi ay man amana bi Muhammadin, kuna wale waliomuamini Muhammad. Wa minhum man sadda anhu, na katika hao kuna waliomkataa. Na hii Nikutaka kukwambia kwamba duniani hapa uwe utakavyokuwa, ishi utakavyoishi, sio watu wote watakukubali. Kuna watakaokukubali na kuna wengine watakukataa. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni khairu khalqi llahi ala al-itlaq, ni mbora wa viumbe wote kwa ujumla, lakini hakukubaliwa na watu wote. Qur'ani inasema faminhum man amana bihi, katika Mayahudi kuna waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa minhum man sadda anhu, lakini katika hao hao Mayahudi kuna waliomkataa. Imamu anasema minal yahudi man amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika Mayahudi kuna waliomuamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa hum qillatu qalila, lakini hao ni wachache walio katika uchache, sio wengi. Wa minhum man a'rad, na kuna wengine wamempuuza, falam yu'min, hawakumuamini, wa humul kathra, na hao ndiyo wengi, kama ilivyokuja katika sura nyingine, faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun. Katika Mayahudi kuna walioongoka, lakini sehemu kubwa walikuwa ni mafasik, ni watu waliotoka nje ya taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana utakuta ukisoma katika tarikhi palikuwa na makabila matatu Madina, yote yalikuwa yakimpiga vita Mtume, makabila ya Mayahudi, Banu Qainuqa, Banu Quraidha na Banu Nadhir, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahamisha Madina, wengine wakakimbilia Khaibar huko. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba Mayahudi ni maadui wa Uislamu tokea zama za Mtume na wataendelea kuwa hivyo. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kwa hiyo Allah anasema faminhum ay famin alyahudi, basi katika Mayahudi man amana bihi, kuna waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa minhum man sadda anhu, na kuna miongoni mwao waliomkataa. Allah anasema wakafa bijahannama sa'ira, wakafa, na inatosha kabisa, bijahannama, na yatosha moto wa jahannama, sa'ira, kuwa ni wenye kuwaunguza. Ay kafa binnari almusaira uqubatan lahum, yatosha kabisa moto wenye muwako mkali kuwa ni adhabu yao. Ala kufrihim wa inadihim, juu ya ukafiri wao na ule upinzani wao. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza mambo haya Mayahudi, sasa akaeleza ahadi aliyoiandaa kwa makafiri na watu waovu. Anasema innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale ambao waliozipinga aya zetu. Kafaru bimaana jahadu. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliozipinga biayatina, kuzipinga aya zetu, saufa nuslihim nara, tutakuja waingiza ndani ya moto. Ay saufa nudkhiluhum naran adhiman haila, tutakuja kuwaingiza ndani ya moto ulio mkubwa. Adhima haila ni tafannun, maana yake ni moja, misamiati tofauti. Neno haila na adhima maana yake ni moja, kwa maana ni moto mkubwa. Tashwi lwujuha, moto ambao unaziunguza nyuso, waljulud, na ngozi. Kwa hiyo Allah anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, biayatina, waliozikufuru na kuzipinga aya zetu, saufa nuslihim nara, tutakuja waingiza ndani ya moto. Hakusema sanuslihi nara. Saufa maana yake inatumika katika muda ambao ni mrefu, tofauti na ile sini. Sayaqulu sufahau minan nas. Sayaqulu maana yake watakuja kusema, lakini muda wake sio mrefu sana, tofauti na saufa. Saufa maana yake watachukua muda mwingi mpaka wafe, wafufuliwe, kiyama ndo watakuja kusema huko. Sasa hapa Allah anasema saufa Nuslihim nara, tutakuja waingiza fil mustakbal, tutakuja waingiza ndani ya moto. Sifa ya moto huo, kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapowivya ngozi zao. Kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapowivya ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine. Kule katika Suratul A'la Allah anasema la yamutu fiha wala yahya, hawatakufa wala hawatakuwa hai. Na wanasema hikma ya kubadilishwa ngozi, ngozi ndiyo inayoonja ladha ya uchungu. Kwa hiyo hakuna uunguaji wa kuteketea, bali uunguaji wake ni wa kuonja adhabu muda wote. Na ndiyo maana Allah anasema hapa, innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale waliozipinga aya zetu, saufa nuslihim nara, tutakuja waingiza ndani ya moto. Sifa ya moto huo, kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapowivya ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine. Mwenyezi Mungu ameleta lamu taalil, lengo ni nini? Liyadhuqu ladhaba, lengo la kubadilishwa ngozi ili wapate kuonja adhabu, ndio lengo ni hilo. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna kuungua kwa kuteketea, ni uunguaji wa kuonja adhabu. Kwa hiyo ngozi hii inaondolewa, inaletwa ngozi nyingine, ili ile adhabu iendelee na iendelee na iendelee mtu kuipata. Ndio maana ya hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapowivya, na nadijat kwa maana ya kuungua, kila pale zinapoungua ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine, liyadhuqu ladhaba, ili wapate kuonja adhabu. Allahu akbar. Imamu anasema kullama inshawat juluduhum, kila pale zinapoungua, ndo nadjat, kila pale zinapoungua ngozi zao, wahtaraqat ihtiraqan tamma, na zikaungua uunguaji uliokamilika tikitiki kabisa, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine, liyaduma lahum alamul adhabi, ili ule uchungu wa adhabu upate kuendelea kwao. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya'dhumu ahlu nnari fi nnari, watu wa motoni ndani ya moto watakuwa wakubwa sana. Ya'dhumu ahlu nnar fi nnari, watakuwa wakubwa zaidi watu wa motoni ndani ya moto. Hatta inna baina shahmati udhni ahadihim, mpaka itakuwa na kufikia ndewe. Ndewe ni hii, ndo ndewe hii, kwa ule ukubwa itafikia ndewe ya sikio la mmoja wao, ila atiqihi, mpaka kwenye bega yake itashuka. Masirata 700 am, itakuwa mwendo wa miaka 700. Wa inna ghilza jildihi, na unene wa ngozi ya mtu wa motoni, 70 dhiraa, itakuwa ni dhiraa 70. Wa inna dirsahu mithla Uhud au mithlu Uhud, na ule ufidhi unaokaa juu yake meno, anasema itakuwa sawasawa na mlima wa Uhud. Kwa hiyo ina maana Allah akasema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghaira, kwa sababu ngozi itakuwa ukubwa wake ni kiasi cha dhiraa 70. Kwa hiyo zinabadilika ngozi, natoka hii na kuja hii, dhiraa naam 70. Hiyo ni ngozi kabla hujaifikia nyama, ngozi ukubwa wake ni huo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapoungua na kuivya ngozi zao, badalnahum, tunawabadilishia juludan ghairaha. Kwa hiyo ngozi siku ya Kiyama Ngozi za makafiri ndani ya moto zitakuwa na matabaka. Tabaka hii ikiungua inakuja tabaka hii, na zinakuwa ndio hivyo tu, hali inaendelea kama ilivyokuwa Qur'ani inasema, la yamutuna fiha wala yahya, hakuna kufa wala hakuna kuwa hai. Yani ni hayo ni maisha mengine, hayo ni maisha ambayo katika uhai hayapo wala katika umauti hayapo. Aadhana Allahu min dhalik. Allah anasema inna Allaha kana azizan hakima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mshindi, azizan, mshindi mwenye nguvu, hashindwi kitu, hakiman, mwenye hikma. Ay azizan la yamtani'u alayhi shay'un, Mwenyezi Mungu ni mshindi, hakimzuii chochote kile. Hakiman la yu'adhibu illa bi'adlin, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma, adhibu isipokuwa kwa uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzungumza habari za wale wapinzani na hatima yao kama kawaida ya Qur'ani, akizungumza watu wabaya, anakuja sasa upande wa pili anawazungumza watu wema. Anaendelea kusema walladhina amanu wa amilu salihat. Kule amezungumza watu waovu, innal ladhina kafaru biayatina. Sasa ili wewe mwenyewe upate kuangalia mimi nikae katika kundi gani, nikae lile la juu innal ladhina kafaru biayatina, au uje huku chini inna walladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, sanudkhiluhum jannatin tajri, tutawaingiza. Sanudkhiluhum jannatin tajri, tutawaingiza. Kuna dakhala yadkhul na adkhala yudkhilu. Adkhala amemuingiza, yudkhilu amemuingiza au anamuingiza. Sasa kuingia peponi sio kwa amali, na ndio maana hapa Allah katumia fi'li ya adkhala yudkhil mazid. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao walioamini na wakayafanya matendo mema, sanudkhiluhum, tutawaingiza sisi. Sio amali zao ndizo zitakazowaingiza peponi, la, sanudkhiluhum, tutawaingiza. Kwa maana hapo rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ndizo zitakazowaingiza watu katika pepo ya Allah jalla wa ala. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mema. Kwa hiyo al-imanu ma'al amal, imani pamoja na amal. Imani peka yake haina kazi na haifai, na amali bila ya imani pia yenyewe haifai. Ni lazima vitu viwili viende sambamba, al-imanu wal amal, imani na matendo. Kule katika suratul Asr Allah anasema innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo imani tu Muislam haitoshi, lazima utekeleze amali. Na ukifanya amali bila ya imani, ukawa unatoa sadaka, unasaidia mayatima, unasomesha watu, na bado maadama si Muislamu, utendaji wako huo pia hautoshi. Ni lazima vitu viwili viende sambamba. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, Allah atujalie miongoni mwao. Waamilu salihati, na wakayatenda matendo mema. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sanudkhiluhum, tutawaingiza. Sanudkhiluhum, tutawaingiza jannatin tajri, ndani ya mabustani yanayotiririka, min tahtiha al-anharu, chini ya mabustani hayo mnatiririka mito mbalimbali. Al-anharu ni jamu ya nahr, mito mbalimbali kama ilivyokuja kule katika suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu mwenyewe amezisifia hizo mito, anharu min asalin musaffa, anharu min ma'in ghairi asinin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu. Hizo ndiyo anhar ambazo zinazokusudiwa hapa. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao walioamini na kutenda matendo mema, sanudkhiluhum jannatin, tutawaingiza katika mabustani. Na hii jannati ina maana kwamba pepo zipo katika ngazi mbalimbali. Kuna jannatul ma'wa, Kuna Jannatul Firdaus. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mnapotaka kumuomba Allah pepo muombeni Al-Firdaus al-A'la. Kwa hiyo jannati hizi ni pepo, ni bustani, zipo nyingi, na kila watu watawekwa kwa kuzingatia daraja zao na ngazi zao. Kwa hiyo walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao walioamini na kutenda matendo mema, Allah anasema sanudkhiluhum jannatin tajri, tutawaingiza katika mabustani ambayo yanatiririka min tahtiha al-anharu, chini yake mito, khalidina fiha abada, watabaki ay makithi, khalidina bimaana makithina fiha abada, watabaki ndani ya hizo pepo milele, hakuna kutoka. Hadha ikhbarun, huku ni kutoa taarifa, amma ali suada, kuhusiana na marejeo ya watu wema. Ai sanudkhiluhum jannatin tajri, tutawaingiza ndani ya pepo zitiririkazo, fiha, ndani yake, al-anharu, mito, fi jamii fijajiha wa arjaiha, katika pande zake zote, haithu shau, popote pale watakapo, wa aina aradu muqimin, na popote pale wanapotaka watabaki, fil janna, ndani ya pepo. Kule katika suratu Zumar anasema alhamdulillahi alladhi, watu wakishaingia peponi, waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljanna haythu nasha. Watu wana relax wanapotaka, wazuiliwa, kitaka kwenda huku, kitaka kwenda kule, na hawi mgeni. Maana ukienda maeneo mengine kama mgeni unakuwa muoga kutembea usije ukapotea, lakini si peponi. Wewe peponi ukishaingia tu ushakuwa mwenyeji, maeneo yote unayajua. Natabawwa'u minha haythu nasha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani kwamba makithina ay khalidina fiha abada, watabaki ndani ya hiyo pepo milele. Kwa maana la yamutuna, hawatakufa tena, hakuna kifo baada ya kuingia peponi. Lahum fiha azwajun, wana wao ndani ya hiyo pepo wake. Lahum fiha, wana wao ndani ya hiyo pepo, azwajun, watapata wake. Ay lahum fil jannati zawjat, wana wao ndani ya pepo wake, sio mmoja, sio zaujun, zaujat ni jamu ya zauja. Wana wao ndani ya pepo wake mbalimbali, tena mutahharat, waliotaharishwa. Allah aliposema lahum fiha azwajun mutahhara, wana wao ndani ya hiyo pepo wake waliotahara, waliotaharishwa, ay zaujatin mutahharatin, wake waliotaharishwa, min alaqdhari, kutokana na uchafu, wal adha, na kero. Al-Imamu al-Mujahidi anasema mutahharatun min albauli walhaidhi wannukhama walbuzaq walmani walwalad. Wanawake wa peponi wametaharishwa kutokana na haja ndogo, hawaendi katika haja ndogo. Walhaidh, hawatapatwa na haidh. Wanukhama, hawatakuwa na muda wa kutema makohozi. Walbuzaq, hawatakuwa na muda wa kutema mate. Maana asili ya kutema mate kuna kitu kichafu kimekupitia. Sasa peponi sio sehemu chafu. Walmani, wameondolewa, hawana mbegu ya uzazi, kwa sababu mbegu ya uzazi manii ipo ili watu wazaane. Walwalad. Kwa hiyo peponi hakuna kuzaa. Sawa? Mmoja aliwahi kumuuliza Iyasu ibn Muawiya al-Muzani, nyinyi Waislamu mnashangaza sana, mnasema Qur'ani kuna kula, watu watakula. Sasa kama watakula peponi, ukifika muda wa kujisaidia wanaenda wapi? Iyasu ibn Muawiya akamuuliza, alikuwa Myahudi huyu, kwani kila chakula chote kinacholiwa hapa duniani kinakuwa ni najisi na uchafu? Sema hapana. Kinaenda wapi? Kingine kinakwenda kutengeza mwili. Aha.
Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweza hapa hapa duniani, ukila chakula sehemu inakuwa uchafu makapi, lakini sehemu nyingine ndo protini, sijui vitamin A, sijui vitamin B. Ikiwa Allah kaweza hili hapa duniani, atashindwaje chakula chote kule peponi kufanya kinatengeza mwili wa mtu? Kwa hiyo azwaju mutahhara, peponi kuna wanawake wenye waliokuwa tahara, hawana haidhi, hawana bauli, hawana manii, wala hakuna mpango wa kupata watoto, kwa sababu wakipata mtoto kuna kunyonya maziwa, nayo yana harufu yake, itakuwa kero hiyo. Kwa hiyo hakuna kuzaana, na kwa sababu kule ni sehemu ya malipo, akizaliwa mtoto atakuwa kaingia peponi kwa ofa huyu, hajafanya amali yoyote, si ndio bwana? Sasa haiwezekani aingie peponi bila amali. Huko wanakaa watu waliofanya amali duniani, ijapokuwa atakuwa kazaliwa na watu wema, lakini sasa atakuwa kapata ofa ambayo hakuisumbukia. Lazima pepo haipatikani hivi hivi tu, kwa maua ya waridi umetandikiwa, lazima ufanye amali, sawa bwana? Pepo nasema aljannatu tahta aqdami ummahatikum, pepo ipo chini ya nyayo za mama zenu, kwa maana kwamba ufanye amali. Mama atakufanyia kero, uvumilie mpaka uingie peponi. Aljannatu tahta suyufi, pepo ipo chini ya panga, mambo magumu magumu. Kwa hiyo Allah anataka kuonesha kwamba peponi ni sehemu ya kustarehe wale walioitumikia, waliomtumikia hapa duniani. Kwa hiyo Allah anasema wa azwajun mutahhara, na wanastahiki na wana watu wa peponi wake waliokuwa tahara. Sasa utahara wake ni upi? Ni huu aliyouzungumza al-Imamu al-Mujahid hapa, mutahharatun min al-bauli wal-haidhi, wametaharishwa kutokana na haja ndogo, hawaendi msalani. Wametaharishwa kutokana na haidhi, hawapatwi na hedhi. Wanukham, hawapatwi na makohozi. Walbuzaq, wametaharishwa na kutema mate. Walmanii walwalad, wametaharishwa na kutopata watoto. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, na tutawaingiza kwenye kivuli kisichoondoka. Wanudkhiluhum, na tutawaingiza hao dhillan dhalila, kivuli chenye kudumu na kuendelea, ndio dhillan dhalila, tofauti na kivuli cha duniani. Duniani hapa unaweza kukaa ukaona kuna kivuli cha mti pale, ukikaa baada ya muda jua linakuja, kivuli kinafanyaje? Kinaondoka. Lakini kivuli cha peponi mpango wa kuondoka haupo. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wanudkhiluhum dhillan dhalila, wanaenda hawa kukaa sehemu yenye raha, tutawaingiza kwenye kivuli chenye kudumu. Ndo maana ya dhillan dhalila. Imamu anasema ai dhillan daiman, kivuli chenye kudumu. La tansakhuhu shamsu, jua hakitaondoa kivuli hicho, jua halitakuwa na uwezo wa kukiondoa kivuli hicho. Wala harra fihi, lakini pia kivuli hicho hakina joto. Vivuli vya duniani, jua likiwa limepiga sana, hata ukikaa chini ya kivuli na vifungo vya shati utafungua, kwa sababu pale pana kivuli, lakini wakati huo huo kuna jua kali na joto unalipata. Lakini tofauti ya kivuli cha peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika hao. Al-Imam Hasan al-Basri anasema wusifa bi annahu dhalil, hiki kivuli kimesifiwa kwamba dhillan dhalila, kivuli chenye kudumu kimesifiwa hivyo, liannahu la yudkhiluhu ma yadkhulu dhillu dunya, hakiingiwi na kile kinachoingiwa na kivuli cha duniani. Kivuli cha duniani kinaingiwa min alharri wasamum, kinaingiwa wakati mwingine na joto na ile miale ya joto, jasho linatoka. Umekaa kivulini lakini jasho linatoka. Kivuli hiki hakipo hivyo. Hiki ni kivuli ambacho mtu akikaa kama vile amekaa katika air condition, mpango wa joto haupo wala kuhisi hali yoyote ya kero. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jannati la shajara, ndani ya pepo kuna mtu, kuna mto, kuna mti. Inna fil jannati la shajara, ndani ya pepo kuna mti. Yasiru rakibu fi dhilliha, anakwenda yule aliyepanda mnyama katika kivuli chake. Miata amin, miaka 100, la yaqta'uha, hakikati kivuli hicho. Ndicho ambacho Allah anasema wanudkhiluhum dhillan dhalila.
Kivuli cha miaka 100 ukikati. Na wewe ukishaingia peponi utapenda kutembea tembea sana, eh? Sababu kila neema inakuja hapo hapo. Unaenda wapi? Kutembea ni tabu nako, eh? Eh. Wanasema hata mtu ambaye anayepata neema ameneemeka, mtu ambaye anakaa katika pahala riziki yake anaipata hapo hapo, mambo yake yote mazuri anayapata hapo hapo, huyu bado neema kubwa. Sasa lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuonesha, anafasiri hii wanudkhiluhum dhillan dhalila, kwamba ndani ya pepo kuna kivuli, yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata am, yule mtembea tena. Rakibu hapa ni mtu aliyepanda mnyama. Kwa sasa wewe tafuta gari inayokimbia kwa kasi, ndo ameipanda hiyo, anatembea ndani ya kivuli chake miaka 100. Kwa lugha fupi kwamba ni kivuli kisichokuwa na mwisho, kwa sababu aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata amin la yaqta'uha, maana yake hakimalizi, kwa maana kwamba hicho kivuli hakina mwisho. Kwa hiyo walladhina amanu wa amilu salihati, na wale ambao walioamini na kutenda matendo mema, sanudkhiluhum jannatin tajri, tutawaingiza ndani ya pepo inayotiririka, min tahtiha al-anharu, chini yake mito. Kwa hiyo pepo bwana ni vitu viwili tu, al-iman wal amalu salih. Hapa ndo pa kujipinda, hapa hapa tu, mengine yote yatakuwa ziada. Usikubali kuondoka duniani ukawa wewe sio rajulu salih, lazima uwe rajulu salih. Na kuwa mwema ni amali tu. Jipinde, ujinyime, ufumbe macho duniani hapa, umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, na ukimuomba husnul khatima akupe mwisho mwema, kwa sababu bora kabisa ya maisha ya mtu ni mwisho mwema. Mtume alikuwa akiomba Allahumma ij'al khaira umri khawatima wa khaira amali khawatima wa khaira ayami yawma alqaka fihi, kwamba omba mwisho mwema. Kwa hiyo Allah anasema khalidina fiha, watabaki ndani ya hiyo pepo abada, milele. Kwa lugha fupi, ukishaingia peponi hakuna kutoka, tofauti na motoni. Motoni uwezekano wa kutoka upo, kiso peponi. Imekuja hadithi, mtu yoyote aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hakai milele motoni. Kama alikuwa muasi atatumikia adhabu yake, kisha atafanyaje? Atatolewa kuingizwa peponi. Lakini hakuna peponi, ukishaingia bwana ndo umefika. Hakuna mpango kwa sababu leo toka kwa sababu pepo imejaa. Ndio maana ya kusema khalidina fiha abada, hiyo ni taukidi, watabaki milele, hakuna kutoka. Lahum fiha azwajun mutahhara, wana wao au wanastahiki wao ndani ya hiyo pepo wake waliokuwa tahara. Na hapo utaishangaa Qur'ani, kila aya ukiisoma utakuta wanaambiwa wanamume tu kwamba kuna wanawake peponi, lakini huwezi kuambiwa kwamba wanawake watapata wanamume peponi. Hii ni kuonesha kwamba mahitaji ya mwanamume kuhusu mwanamke ni makubwa kuliko mahitaji ya mwanamke kumhitajia mwanamume. Ndio maana Qur'ani uwezo ukisoma aya zote, lahum fiha azwajun mutahhara, uwezo ukaona azwaju ya hapo ikafasiriwa wanamume au waume, ni wanawake. Kwa sababu gani? Mahitaji mwanamume, mahitaji ya mwanamke wake ni makubwa zaidi kuliko mwanamke. Hatuna sisi katika Qur'ani mwanamume ambaye aliyeishi bila ya kuoa, sawa eh? Nabii Isa kweli ya kuoa, lakini atakuja akhiri zamani ataoa. Lakini ndani ya Qur'an tuna Maryam, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi wa kanat, hakuolewa, mtu wa kawaida eh? Maana Bi Maryam hakuwa mtume, alikuwa waliyu min awliyaillah. Yeye alikuwa walii kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanatokea si ya kawaida. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qala huwa min indillah. Sasa hii si amrun khariqun lilada, zinapotokea kwa wasiokuwa mtume, huyo ni walii. Nzuri eh? Mambo yote ambayo si ya kawaida yanapomtokea mtu ambaye si mtume, huo hiyo ndo wilaya, ndo uwalii huo.
Lakini akiwa mtume inaitwa nini? Muujiza. Kwa sababu muujiza na karama ni kitu kimoja, utofauti wake ni nani aliyepewa. Akiwa mtu wa kawaida, si mtume, hii tunasema hizi ni karamatul auliya, huyu ana karama. Lakini akiwa mtume tunasema huu ni muujiza. Sasa Bi Maryam yeye alikuwa walii kwa yale yaliyokuwa yanatokea mule ndani. Mzee Zakaria akiingia anakuta kuna matunda, tena maajabu, matunda ya kipindi cha baridi anayakuta kipindi cha joto, matunda ya kipindi cha joto anayakuta matunda ya kipindi cha baridi. Anna laki hadha, qala huwa min indillah. Na hili ndilo lilimsukuma Zakaria akawa, madam mimi mtoto sina, mimi hapa hapa. Hunalika daa Zakaria rabba, Mwenyezi Mungu mimi sina mtoto bwana, ikiwa umeweza kuleta matunda kipindi ambacho sio chake, uwezekano wa mimi kupata mtoto na uzee wangu huu nao sawa, eh? Kwa hiyo wa azwaju mutahhara, na watastahiki ndani ya pepo hiyo wanawake waliokuwa tahara. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, na tutawaingiza kwenye kivuli kisichoondoka. Dhalilan ay daiman, kivuli chenye kubaki na kuendelea. Insha Allah tutasimama hapa ili tuje kuanza inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Sayyidina Ali alikataa kutoa funguo ya Al-Kaaba, ndipo ikateremka aya hii, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati. Siku ile ya fathi Makka, tumekaingia Makka, kachukua funguo kwa Uthman ibn Talha, akatoa funguo. Alikuwa ni mushriki huyu bwana, akatoa funguo akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungua Al-Kaaba, akaingia ndani. Alipomaliza mahitaji yake bwana Mtume na kuvunja vunja masanamu, akamwambia Ali, chukua funguo mrudishie Uthman ibn Abi Talha. Asema ya Rasulullah, sirudishi. Yule mushriki. Sasa hivi Makka ishakuwa Darul Islami bwana, tushaikomboa, tushaiteka, tunarudishaje funguo kwa mushriki yule? Sema ndipo ghafla wahai ukaja, Mtume akafunikwa, akiamka anakuja inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, rudisha funguo kule. Na alipopelekewa funguo ikawa ndio sababu ya kuingia katika Uislamu. Vizuri eh? Wallahu a'lam. Muda umeenda inshallah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين.